Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, tunakaribisha tena katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunajifunza kwa kina mambo ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani tunaweza kujikwamua kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba kila wakati katika nyumba zetu pale. Kwa hivyo kipindi hiki kiko kwa ajili ya baba, kiko kwa ajili ya mama na yote yule ambaye amepata fursa na anataka kujikuza kuhusiana na kuwa nguli katika masuala mazima ya familia, basi zidi kutizama runinga ya Hope Channel Kenya na utaweza kufaidika katika hali ya kipekee. Hapa leo katika kipindi hiki tunakuja kwako tukiwa na mshauri. Kumbuka kipindi hiki kinakuja na mshauri ambaye amekuwa msaada mkubwa akitusaidia kuweza kubainisha na kutatua baadhi ya maswala ibuka ambayo yanatokea pale nyumbani. Kwa hivyo nimlete mbele zako mshauri wetu wa siku nyingi, mzee wetu David Omandi, akusalimu tunapoanza kipindi cha leo. Mwalimu Omandi, msalimu mtazamaji.
Hamjambo watazamaji, karibu katika kipindi cha leo.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa TABNACHA ODUR. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Mwalimu Omandi, wiki jana na wiki kama tatu zimeisha, tumekuwa tukiongelea kuhusu sababu kuu ambazo zinaleta msongo ama the main causes of depression.
Yeah. Yeah.
Na umetuchana, unajua kule mtaani wanasema tuchanue. Sasa umetukomb, umetuchanua sana mambo mengi sana kuhusiana na jambo hili na watu wanafurahi.
Amina.
Najua mara kwa mara huwa natembea kule mitaani na sehemu sehemu nisikize tu watu wanasemaje. Na unajua wengi huwa waniulizi, ai wewe bwana unachambua lesoni vizuri, waniambia yuko wapi mzee? Kwa hivyo pokea salamu kwanza kutoka pale Mombasa.
Nimepokea.
Mombasa kanisa, nadhani kuna kanisa fulani pale linajiita Mombasa West Central.
Yeah.
Kuna wamama pale niliwapata wamekaa kwa kikundi. Unajua wiki jana nilikuwa katika harusi, kuna vijana fulani pale, kijana fulani anaitwa Bernard Owino na Sara Bisase walinialika niende kule pilau yao ya harusi.
Okay, asante.
Kapatana na wamama pale, kikundi kikubwa wamekaa. Mama mmoja mpaka akasema mimi naitwa Zipora, mimi ndio nilikuwa nampikia uji huyu mzee Omandi alivyotutembelea. Kwa hiyo
In fact, namkumbuka Mama Spora, ni mama mzuri. Actually yeye ndiye alinilisha katika kipindi chote nilikuwa Mombasa, nilikuwa naishi kwake. Salamu siwarudie tena na mume wake. Ni watu wazuri.
Asante. Wametuma salamu kwa wingi sana na kina mzee Maranga.
Yeah.
Nilikutana nao pale, kina mzee Unyango, wote wamesema Otieno, I'm sorry, yes.
Nakubali hizo salamu za watu wa Mombasa West. Wote ambao waliniona na ambao najua, Mungu azidi kuwabariki.
Asante. Ambao ulikula chapati za layers.
Yeah. Zile za nazi.
Zile za nazi, ulikula mpaka maharagwe ya nazi.
Anakuambia huko chakula ya Mombasa saa ingine inapendeza. Kuna chakula ambao wanapika pale ambao hapa bara hatupiki sana.
Kwa hivyo nasema si Nairobi tuko bara. Jamani.
Mahamri, alafu naleta mbaazi zinaingizwa ndani ya mahamri, yaani
Bas. Tena mbaazi zimekolea nazi.
kabisa.
Jamani, kama una muda tunasema hivi ndio tukushtue baba, siku moja umpeleke mama Mombasa. Aende angalau aonje vitobosha, akule kaimati, samaki wa kupaka na vitu vingi. Kuna vitu vitamu vitamu. Unajua usizoe tu ugali na managu.
Hata mchele inapikwa tofauti tatu. Kuna wali mweupe, kuna pilau na kuna ingine biriani.
Kuna biriani sasa.
Hey.
Unajua nilishangaa biriani wanaweka mpaka mala. Kwa hiyo nikajua kumbe mala si ya kukula tu ugali.
Mombasa wanapenda raha.
Pale ni pazuri. Kwa hivyo tulikuwa kule na salamu zilikuwa nyingi, natumai umezipokea.
Asante. Asante, napokea.
Sasa turudi katika somo kwa sababu wengi walikuwa pale, siwezi wataja wote, lakini salamu zake mzee nimezifikisha. Leo wiki jana na wiki zilizopita tumekuwa tukiangalia, pengine utupeleke tu katika ile wazungu wanasema recap kidogo tu, ili tumkumbushe mtazamaji tumetoka wapi, alafu leo tumueleze hasa somo la leo tazingatia jambo gani.
Asante. Unajua, asante, program yote tulianzia mambo ya mental health. Kisha tukaja tukaonyesha kuhusu health ambayo imeharibika, yani mental diseases. Na kati ya hizi mental diseases tukasettle on depression.
Na kabla hatujazungumza sana mambo ya depression, tulielekea causes ya depression, tukapata uzee, kuzeeka inaweza kuleta changamoto ya depression katika miaka ya mtu ambaye amezeeka.
Ndio.
Tukazungumzia mambo ya retirement, ukasema nikumbushe watazamaji, kwa sababu tulikuwa na program ya jinsi mtu anavyoanza kujitayarisha kwa ajili ya uzee wake.
Mapema.
Usipojitayarisha unakuja kupata matatizo makubwa katika miaka hiyo ya uzee, na wengi wanakufa mapema kabla ya wakati wao. Nafikiri kwa ufupi ni matatizo bado ya mawazo ama matatizo ya akili. Depression is part of it. Now depression hii tukianza kuizungumzia kindani, ndio tatizo kubwa ambalo limekumba watu wetu. Hauwezi kujua uko na depression, hauwezi kujua una develop depression mpaka uelezewe steps ambayo hiyo depression inapita, mpaka ukiathirika utajua umekuwa mgonjwa, lakini huwezi kujikwamua mpaka upelekwe na wenzako. Na hao wenzako kama nao hawajasoma kujua ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa, watakuwa wanakutreat ni kama una pretend, ni kama una misbehave, ni kama umekuwa rude. Instead wakusaidie tena wanakuchapa, wanakukataa, wanakutwanga, wanafanya nini? Wakija kuelewa ya kwamba kumbe si kupenda kwako, ni umechanganyikiwa, ni akili imekuwa na ugonjwa, ndio wanakuja kustuka baadaye ya kwamba huyu mtu alikuwa na BF, kumbe alikuwa mgonjwa kitambo. So ndio tukasema ya kwamba tuyazungumzie kindani, angaa kusaidia watu wetu waelewe ya kwamba matatizo mengi katika family zetu hutokana na yale ambao tunayafanya ama tunayoyapokea kutoka kwa wenzetu. Yeah.
Asante. Nadhani hiyo ni recap nzuri na imetupa kumbukumbu. Tumetoka wapi na tunaelekea wapi, na leo tena tunaangalia jambo lingine. Bado tuko tu katika sababu kuu zinazoleta msongo, main causes of depression.
Yeah.
Na leo tunaangalia mizozo ama mzozo.
Mizozo.
Wazungu nadhani wanaweza ita conflict. Hii conflict inaingiaje sana? Kwa sababu nadhani tulipokuwa tukiongea uliallude to it katika vipindi vilivyopita kwamba hata pale kuna hizo mizozo, mali kuna watu wawili ama watatu haikosi, kwa familia, kwa marafiki, kwa watu wa majirani, hata pengine tupatie utangulizi tu pale, mizozo inaingiliaje ama inapelekeaje kufika mpaka mtu awe na msongo?
Haikosi. Asante. Ni vizuri watu wetu waanze kufahamu ya kwamba hakuna mahali mtu ataishi bila kukutana na mizozo. Mizozo si mibaya vile. Maana
Unaipa sura mpya leo.
asante. Unajua watu wanaangalia conflict ya kwamba conflict ni shida.
Ndio.
Conflict si shida, inategemea unaionaje. Ukiangalia mzozo negatively, itakuangukia negatively. Yaani umeona hiyo mzozo kivipi? Hakuna familia, hakuna marriage ambayo haitakuwa na mizozo. Meaning mizozo ni part of our life. Jinsi ambavyo tunavyoishi, mizozo itatokea. Now, jinsi mtakavyoishughulikia ndivyo itawaathiri ama ndivyo mtakavyoishinda. Now, nataka kuileta kwa njia rahisi ili mtu aanze kuona ya kwamba tunapozungumzia mzozo ni tofauti ya mawazo. Wewe jinsi ambavyo ulivyo lelewa na mwenzako alilelewa mahali pengine, jinsi anavyofikiria, jinsi unavyofikiria, lazima wakati mwingine mgongane. Tofauti ya mawazo inaleta conflict. Now, either tofauti ya matumizi ya vitu ambavyo mko navyo katika boma inaleta conflict. Tofauti ya kulea inaweza kuleta conflict. Tofauti ya mambo mengi katika boma, si lazima tuwe tunaenda njia moja wote. Kila mtu aliumbwa anafikiria tofauti. Na ndio sababu nilifundisha siku nyingine ya kwamba ni vizuri tufahamu mambo ya temperaments.
Wale wa sanguine, wa choleric.
Now, masanguine, choleric, melancholic, pragmatic, these people think differently. Mtu kama melancholic ni mtu ako very analytical. Anakuuliza maswali magumu tena mengi kutaka kujua kitu kimoja. Watu wengine hawapendi maswali. So haikosi ya kwamba tunaweza kukosa mizozo katika familia.
Hizo.
Ni kawaida.
Na mizozo nilisema ni mizuri kivipi? Kama mtu anaenda kinyume ya maadili ya familia, utaona mwenzake analalamika, anamwambia no, mambo haita kelele itakuwa.
Anamrudi.
Na hii kelele si ya kwamba anakufukuza, si ya kwamba anakupiga, anakuita ili mkae chini
Unajua Waswahili wanasema kufukuzaya kwambii toka.
msuluhishe.
Ama hiyo wewe umeikata hiyo kauli.
Nataka kusema hivi, unapoona mzozo, dawa ya mzozo ni kuja kwa meza. Jambo limefanyika, tofauti zimeonekana, mumeargue, mumeanza kupingana, na kusuluhisha hiyo mzozo itoke, njoo kwa meza. Mkija kwa meza, muwe na hekima ya kutatua mzozo. Weka sheria, tutaendaje, tutafanyaje. Wakati mmoja anaongea, mwingine anasikiza ili amuelewe. Unajua, kwa sababu haumuelewi ndio sababu mnapingana.
Ndio bana mnapigana.
Kila mtu ako na njia vile anaona hii kitu inatakiwa iwe hivi, na mwingine awe na maoni tofauti, lakini wakati mtakapokuja pamoja kwa meza, uelewe huyu anasema hivi kwa sababu ya ABCD, na wewe ukienda kuangalia yako utapata ya huyu iko more better. Ukikubali ya yule, hiyo mzozo imefanya nini? Imeisha.
Aha. Sasa kabla tuanze kuangalia baadhi ya mizozo ambayo iko katika familia, nakushukuru kwamba tayari umeweka bayana kwamba vile nimekusikia ni kwamba mizozo pia inaweza tatuliwa kama watu watakuja mezani. Kule kuja mezani tayari ni kuona kwamba nyote mnataka suluhu.
Hiyo ndio chanzo ya suluhu ya.
Aha. Vizuri. Sasa nataka nikupeleke tu safari fupi kidogo, alafu ndio uanze kutupatia baadhi ya mizozo ambayo imeonekana katika familia, kwa sababu tulisema kwamba mtazamaji wetu anapenda mifano haya. Akiona atasema niliona kwangu, nitafanyaje? Kuna jambo limetokea juzi. Nadhani watoto walikuwa wametumwa nyumbani, ndio wanarudi, wamerudi hii Jumatatu, wengine wamerudi Jumanne kutoka ile half term break. Na pia kulikuwa na, pengine ongelea hili kidogo tu kwa uchache, kwa sababu naona kama hii ni conflict pia kimpango inajitokeza pale huku zile ghasia za watoto pale shuleni.
Ya, kuna ya.
Nataka uongelee tu hapo kwa uchache tu, alafu tuingilie katika swala zima la conflict.
Asante. Unajua tunapozungumzia conflict ni kuwa na mawazo tofauti. Kwa sababu ya corona, corona imelazimisha mambo inafanywa tofauti na vile watu walikuwa wamezoea. Watoto wetu wamezoea kupewa likizo ya one full month. Wanakuja nyumbani, wanatembea, wanafanya mambo yao, ili wakirudi shule wanarudi na mind ambayo iko very clear. Sasa kwa sababu ya corona iliinterfere na education system, serikali inataka kupress, kucover ile lost time.
Kukava.
Watoto wamenyimwa nafasi ya kuja nyumbani likizo ile ambao wamezoea. Naturally, akili ya mwanadamu inaenda na vile natural things vinafanywa. Sasa hawajazoea kusukumwa vile wamesukumwa.
Hii likizo ya wiki moja.
Pressure, likizo hii inalazimishwa, hii haikuweko, inalazimishwa ili kuruhusu ile pressure ya watoto ifanye nini, irudi chini. Nimesikia watu wengi sana wanazungumzia mzozo wa wanafunzi kuchoma shule. Mara wengine wanasema wale ambao hawajafanya vizuri ni wazazi. Wazazi wanasema hapana, wale ambao hawajafanya vizuri ni walimu.
Kila mtu anarushiana lawama kweli.
Sasa watu wanajaribu kutafuta shida iko wapi. In actual sense, psychologically, shida haiko kwa mzazi ama haiko kwa mwalimu, iko kwa pressure ambayo iko kwa akili ya mtoto. Watoto hao wakiendelea na hiyo spidi, wengine hawawezi, wanakuwa depressed. Chanzo ya yale ambayo tunazungumza, kwa sababu hawajazoea kuwa katika that environment, they react. Nao wakireact, walimu hawasikizi, maana walimu wanafuata curriculum vile inafanya nini, inasema. So for them to communicate ya kwamba you are killing us, this pressure mmetupatia ni kali, wanafanya kitu kwa sababu hamtaki kutusikiza, nao tunafanya. Nao kwa nini watoto wengi wanaonekana shule zinachomwa nyingi? Watoto wale wengine ambao wako na pressure kama hiyo wanasema bwana, let us press this thing, maana watu wanatuua. Wanasukuma as a way of communicating ya kwamba we need time out. Time out ni pressure ifanye nini?
Ishuke.
Ishuke. So serikali ni kama imeelewa, Ikawapatia another likizo mid term ya one week ili waondoe hiyo pressure, wakirudi shuleni wasome. Wakati mwingine tunaweza kublame wazazi na wakati mwingine tublame walimu, lakini siku ya mimi nataka kublame watoto. Watoto wa wakati huu hawasikizi wazazi na hawasikizi walimu, wanasikiza wao wenyewe kile wanataka. Maana kuna gap ambayo inaendelea kuwa katika nchi yetu na watu hawaioni. African culture inaanza kuwa replaced na Western culture. Watoto wetu hawasomi jinsi ambavyo Waafrika wanakaa, wanasoma vile wazungu wanafanya nini, wanakaa.
Lakini si hayo ndio maendeleo? Si pia mimi ningetaka mtoto wangu akae kama ajue vile ataishi kama Marekani, ama tunaiangalia vipi?
Asante, asante. Unajua, asante. Ukitaka kitu ambao haujajua uzuri wake na ubaya wake, utatamani tu, lakini baadaye utakuja kugundua kile ambao watoto wanataka kitawaharibu.
Mhm. Aha.
Nchi za nje, especially Western countries, watoto wamepewa uhuru sana, yaani children have their rights.
Mhm.
Wazazi hawana a lot of say. Kama hapa kwetu mtoto akicheza ananyoroshwa, kule ukinyorosha unastakiwa.
Mhm. Ni ngumu.
So watoto hawa hawajasoma kutoka kwa wazazi wetu our African culture, zaidi wanasoma Western culture. Nilikuambia kuna gap hapa. Huyu mzazi ambaye anataka kuongoza mtoto anatumia culture ya Kiafrika na mtoto anatumia culture ya wazungu, so hawataelewana, hawapatani, watoto wanachukia wazazi wao.
Mhm. Ya majuu. Mhm. Kwa hivyo watoto wapelekwe waone Sokoro wakati mmoja.
Hata wakienda soko saa hii hawamsikizi,
Asante.
hawawezi kumsikia hata sokoro ana lugha ya kuongea na wao.
Asante.
Language yao ni tofauti na ya sokoro ni tofauti, yeah.
Mhm. Kwa hivyo ushauri wako mkubwa sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo limeibua hisia kali katika mitandao na kila sehemu. Kwa hivyo wosia wako wa mwisho kwa wazazi na watoto hapa ni upi?
Unajua wote walimu na wazazi na serikali warudi kwa drawing board, waanze kutafuta hawa watoto tuko nao wako kwa generation gani?
Mhm. Mhm.
Maana hii generation actually imesoma mambo mengi kutoka kwa media. Utawakuta kwa simu, utawakuta kwa TV, utawakuta kwa, yani wanaongea mambo ambayo ni ya Western culture.
Mhm.
Wakati baba kama mimi naongea, wananiona kama mtu ambaye ametoka kwa forest, yani sielewi ya kwamba dunia imeenda, yani mimi nimebaki nyuma, wao wako wapi?
Mhm. Uko mbele.
Mbele. Sasa how can I teach them?
Mhm.
Serikali itafute njia vile wanaweza kuja pamoja, wafikirie, wajue ikiwa kweli hao watoto wamewaacha kwa sababu ya technology, ni watawafikia kivipi?
Asante.
Na tena kitu kingine ambayo nataka kuongezea hapa, hawa watoto ambao wamefuata Western culture wengi wameanza kuingia katika madawa ya uraibu, hii madawa ya kulevya
Mhm. Mhm.
yako so available anywhere, na shule zimekuwa centers za kuuza madawa hayo.
Mhm.
Hili ni jambo ambalo liko very open, hata serikali inajua ya kwamba mahali secondary school iko kuna mtu anauza bangi, kuna mtu anauza chang'aa. Mahali university, kila university mahali iko tatizo hili liko, watoto wetu wameingia katika uraibu. Sasa mtu ambaye upande mmoja anaona baba yake ni wa miaka ya zamani, anadharau mwalimu, anavuta bangi, atakosaje kuchoma shule?
Mhm. Mhm.
Ni kama tunataka kupress hawa watoto, tunawasukuma kabisa mpaka tu recover what was lost. By so doing, tunaleta new conflict. Mawazo mbili tofauti.
Tofauti. Kwa hivyo watu warudi katika
Meza wafikirie.
meza wafikirie tena na wajue. Nadhani pia umehimiza kwamba mzazi ajue mtoto wake na pia mtoto ajue mzazi wake.
Asante. Hapo hapo kuna kitu ambayo nimewacha kwa upande wa wazazi.
Mhm.
Narudia jambo hili, wengine hawatalipenda lakini ni kweli. Watoto wa wakati huu hawafundishwi manners, character, behavior na akina mama zao. Mwalimu wa kwanza katika parenting ni mama, kwa sababu wanaume wakati mwingi huwa wako nje kutafuta ili walete hao wakule.
Mhm.
Mama akiwa na watoto ndiye anafundisha watoto manners na kila kitu mpaka virtues. Lakini sasa kwa kisasi hiki Akina mama wameruhusiwa kutoka nyumbani waende kutafuta. I hope you remember mambo ya Omosacha na Omokungu tuliongea hapa siku ingine.
No Mukungu. Hata kule Mombasa wanasema mwanaume kazi, mwanamke kazi.
Sasa vile wameenda kazi, nani amepaki akifundisha mtoto? Nataka uone huyo mtoto ambaye amefundishwa na siku hizi wanaitwa house managers. House manager huyu hajapelekwa training ya kulea na kutrain mtoto kuwa mtu. Mama ameenda kazi, baba ameenda kazi, wamewacha house manager na watoto. House manager ile tabia ambayo ako nayo ndiye anafundisha mtoto awe nayo. Sasa wazazi hawako na watoto, they don't get enough time ya kukaa na watoto ili wawalee jinsi ambavyo wanataka mtoto huyu awe. Sasa akiwa mkubwa, anakuwa mkubwa ambaye hajui what he is supposed to do, kwa sababu mzazi hakuweko. Yule ambaye alimfundisha ni nani? Ni house manager. Sisi wote kutoka kwenda kufanya kazi ni kitu mzuri, tunajenga economy ya familia na ya serikali, lakini on the other side tunaua character na behavior ya watoto wetu. Yeah.
Safi. Nadhani ni yale mambo unasema wakae wafikirie, kwa sababu ni muhimu na kila mzazi anapenda kuona mtoto wake akiwa anafaulu maishani na katika mambo anayoyatenda.
Yeah.
Angependa kuwa na mtoto ambaye anampa wakati rahisi. Sasa tuingie katika hizi sababu kuu ambazo zinaleta mizozo katika familia. Naambiwa nimebakisha dakika kama 3 hivi. Kwa hivyo tunaweza anza kugusia ya kwanza, ukitueleza tu kwa ufupi hivyo, na pengine katika sehemu ya pili utafafanua zaidi.
Tuseme nataka kugusia kidogo ya kwamba mizozo inaweza kuwa katika family kutegemea ya kwamba ni nini ambayo kiko katika maisha ya mtu. Tukisema biological problems ni inaweza kuwa ni maumbile yako. Maybe uko na issue ambayo imegusa mwili, jicho yako iko mbaya ama sehemu fulani ya mwili iko mbaya, inaweza kukufanya wewe ujidharau na ujikatae, na baadaye inakuletea depression. Kuna biological anything ambayo kinahusika na maumbile yako inaweza kuleta hiyo, ama ilete personal conflicts, mambo yako mwenyewe kiakili. Kuna watu ambao wamejikataa, si ya kwamba wamekataliwa na watu. Nature yake ni kwamba ni mtu anafikiria sana, akiona haja succeed, alafu anaanza kuwa na mawazo mengi kiasi ya kwamba yanamnyima usingizi, anaanza kukataa kula chakula, anaanza kukaa na watu. Unajua those are
Nasikia wengine wanasema kwani mimi nina roho ya kukataliwa? Si ndio
kumbe wewe mwenyewe unaweza kuwa na internal conflicts, mawazo yako yanagongana kwa sababu umefeli kusucceed kufanya mambo ambayo ulikuwa unatarajia kufanya. Maybe haukusoma, kwa sababu haukusoma huwezi kupata kazi ambayo iko available, inakuforce kuanza kufanyia watu wengine kazi, unafika mahali unajidharau. Hiyo inaitwa personal conflict. Kuna disputes, kugombana, kukosana na wenzako na majirani. Hizi disputes zinaweza kufanya mtu awe na depression, ama family members ama friends wanaweza kukufanya uwe na depression, ama wanaweza kukuforce uwe nayo. Unajua nikisema wanakufanya ama wakuforce yote ni sawa. Kivipi? Kuna watu ambao katika maisha ya family ambao huenda wanafeel ya kwamba hawapendwi. Ni akina nani hawa? Maybe behavior yake haiambatani na msimamo wa familia yote. Tuseme wote wakubali kuwa Wakristo ni mfano. Mtoto mmoja akataa yeye hataki mambo ya dini, relationship yao na hao wengine itakuwaje?
Ya dini itakuwa mbaya.
Unaona, atakuwa amebaki kama ni black sheep, ni kondoo ambayo imepotea. So wengi watakataa kurelate na yeye, meaning atabaki akiwa peke yake. Hii italeta a very big conflict katika mawazo yake. Kwa nini hawanipendi? Yaani kwa nini wao wanafanya na wananiacha nje? Nenda muangalie boma nyingi, wale wengi ambao wako na depression hawapendwi. Sana sana
Hiyo ndio sababu kubwa,
wale wengi ambao hawapendwi, kuna kitu wanafanya ambao kiko kinyume ya maadili ya familia.
na ile matarajio ya familia. Oh.
So
Unajua hapa tofautisha maadili na matarajio.
okay.
Unajua saa ingine unaweza kuwa upendwi kwa sababu Unajua kuna watu wanasema mimi hawanipendi tu kwa sababu pengine sijaingiana na matarajio ya expectations zao.
Unajua, asante. Matarajio, unajua kila family nataka itengeneze watoto ambao wana grow hapo wawe watu ambao kila mtu ataingia sehemu yake. Kila mzazi anatarajia kama mtoto wake awe engineer, mwingine awe doctor, mwingine awe nini.
Kweli.
Hayo ndio matarajio ya wazazi kwa watoto. Lakini sasa maadili ni jinsi ambavyo family yenu inaenda. Kuna vitu vizuri ambavyo lazima vifanywe na kuna vitu vibaya ambavyo lazima tukatae. Sasa unapata ya kwamba kuna wengine ambao hawataki kutii hiyo, wanakuwa opposite ya kila kitu. Masomo hawako, kwa maadili hawako. Tukisema hii familia ni ya Kikristo, mambo haya yafanywe hivi hivi na hivi, yeye anafanya mambo opposite. Obviously inaleta mgongano, inaleta conflict, na hiyo conflict haitatoka bure, lazima iende na watu na depression. Either idepress yule ambaye ameenda kinyume, ama idepress wale ambao wanaishi na wao, kwa sababu wazazi wangependa kuona watoto wao wakisucceed katika maisha.
Kweli.
Nao mtoto anapowacha kusoma, arudi aanze kunywa vitu kama pombe, madawa ya kulevya, ni nini kinafanyika katika akili ya mzazi? Mzazi alikuwa anatarajia kuona successful children.
Nilipanda mbegu nzuri natarajia mazao.
Sasa watoto wanafika wanaenda opposite. Stress na depression inarudi kwa mzazi. Mzazi anajaribu kutafuta njia, nifanye nini ili huyu mtoto wako atoke mahali ambaye amejiingiza mwenyewe. Parents suffer from depression kwa sababu ya misbehavior ya watoto wao. Misbehavior kwa upande ya maadili ambayo tumesema, misbehavior kwa upande wa kuanza kutumia madawa ya kulevya ambao si hiyo sio maadili ya family. Hakuna family nataka watoto walewe, kila mtu anakataa nao. Nataka kuleta hiyo depression iwe kubwa. Huyu mtoto amesoma kutoka chini, amekuwa mtoto mzuri, akifika secondary anaanza kuvuta hizi madawa na wazazi hawajui. Akienda university hata anashindwa kuperform. Maana chanzo ya kwanza kuonyesha ya kwamba you have entered into depression ni kushindwa kuperform your normal activities.
Duties. Aha.
Sasa kama ni masomo anaanguka, hata kwanza haendi darasa. Kama ni kazi anashindwa kuamka asubuhi aende kazini kwa sababu bado akili yake haijafanya nini, haijatoka na ulevi. Maybe ako na craving tena, anataka kutafuta mahali waende kutoa lock vile wanasema. Ati kwa sababu anaamuka na hangover kubwa, anaenda kutoa nini? Anaenda kutoa lock wakati ambao anatakiwa aende wapi?
Darasani
Kazini ama darasani.
Umempakua huyu mtoto sana. Nataka sasa uniletee mzazi ama watu wengine wa familia. Nao pia mzazi anaweza leta conflict kati yake na watoto. Kivipi?
Kuna issues nyingi ambao zinafanyika katika maisha ya family. Huyu mzazi ni nani? Na hawa watoto wake ni akina nani? Wakati mwingine wazazi hawaelewi watoto ambao wamewazaa. Turudi tena kwa ile ile temperament. Mzazi anafikiri ya kwamba watoto wote wanafanana. Anapeana sheria ambayo inawanyorosha wote.
Inawanyorosha wote.
Unajua huwezi kuweka sheria ya kwamba mgeni akija hapa you all smile. Nataka kupatia mfano. Ya kwamba mgeni akiingia hapa you all smile.
Nyote
Sasa unalazimisha mtu ambaye ni pragmatic naye aanze kufanya nini? Kusmile.
huyu ni mzazi katili.
Hawajui ya kwamba watoto wako tofauti. Na kwa sababu ya tofauti ya watoto, conflict lazima itakuja. Yule mtoto ambao ni mnyamavu anasahaulika. Yule ambao ni wa kuongea sana anachukuliwa na wazazi. So huyu mwingine ni kama anasahaulika. Hiyo ni conflict tayari.
Asante. Unajua umesema hapo kwamba hicho kisa umenikumbusha familia fulani uliposema kwamba mgeni akija kila mtu atabasamu. Nimewakumbuka kabisa. Mzee alikuwa amewapeleka mbio sana, na kuna wasichana wawili pale walikuwa wapendi kutabasamu. Kwa hivyo hiyo imenigusa mimi direct. Mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Tunazidi kuangalia sababu kuu ambazo zinaleta misongo katika maisha yetu ya hapa duniani, na kubwa zaidi leo tunaangalia mizozo inakujaje na inahusiana aje katika swala zima hili la kuleta misongo na hata kutufanya mpaka tuathirike kiakili, kwa sababu ni janga kubwa la kitaifa, hata limetangazwa juzi tu. Usiende mbali, tunarejea muda si mrefu. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Xpress ama vile mnapenda kule mitaani Matumaini Express. Hapa tunapeana matumaini ya kuhakikisha kwamba familia inasimama na nyumba inaboreshwa katika hali ya kipekee. Kumbuka leo tunaangalia sababu kuu za misongo, main causes of depression, na leo tunaangalia swala zima la mizozo. Na mwalimu wetu ametujuza kwamba hakuna mahali ambapo patakosekana mizozo. Mizozo ipo, lakini ametupatia wosia kwamba inategemea unaiangalia vipi. It is the question of 6 and 9. Kwa hivyo vile utaangalia uone, inaweza kukujenga ama inaweza kukubomoa.
Kukubomoa, yeah.
Kwa hivyo Mwalimu Omandi, umesema jambo la kimbolea hapo kwamba inaweza kujenga ama inaweza kubomoa.
Ama ipomoe.
Na pia ukasema kwamba mizozo si mibaya.
Asante. Nataka kuongezea kitu kingine hapo kwa sababu watazamaji wanataka wajue ni nini watafanya. Once mumeona mzozo, tambua ya kwamba mizozo inamalizwa na kuja kwa meza mfanye nini, mtatue. So conflict management techniques lazima kila mtu ajue, asifunzwe.
Muongee. Muhimu. Zinafunzwa shuleni hizi ama ziko inborn?
Na hapa ndio mahali tatizo liko. Sasa tekniki yetu ya kuhandle conflict ni makofi, fimbo, vita, kufukuza, kufukuzana, kugombana. Unajua, yani tunafikiria kwamba tukianza kugombana kwa sauti kubwa, kila mtu apandishe yake, we will solve.
Kila mtu apandishe yake, itanyamazisha mwingine.
Hiyo ndio kupigana sasa. So how you manage your conflict ndio itakupatia maisha ya kesho. Maana every time mnakuwa na conflict, mnakuwa na mzozo, mkisoma jinsi ya kutatua huo mzozo inawapa nafasi ya kuendelea kuishi pamoja.
Asante. Pengine hapa tutakapomalizia, pengine utatuambia kama tutakuwa na muda, kwa sababu ningependa tumalize na hapo, kwa sababu hilo ni jambo zuri kwamba mizozo ipo na iko katikati yetu na hata katika familia, na imekuwa ni kama kitu ambacho kinatuletea pia msongo ama depression.
Kabisa.
But kuna hilo jambo umesema kwamba hiyo management au hiyo technique, na najua wewe ni mshauri wa siku nyingi, kwa hivyo you have some inside the bag.
Management ya kwanza. Yeah. Asante.
Tutakuomba ututolee baadaye, utueleze mtu anafanyaje mama akikataa kula ugali ilete atamfanya
Okay. Hata mzee akikataa kula afanyeje?
hata mzee akikataa kula anamfanyiaje?
Asante.
Namuongezea pilipili ama anapunguza chumvi? Nadhani utatueleza kwa kina zaidi.
Asante. Asante.
Lakini kwa sasa nataka tuangalie tu baadhi. Tumeeleza kwamba mzozo tunauangalia kwa sababu unaleta msongo, na watazamaji wanapenda mifano hai, kujua kwamba pengine nikiona kuna mambo fulani ambayo yanafanyika pale nyumbani ama yanaweza kuleta hasa ama mambo ambayo yanaweza leta mizozo nyumbani hasa ni kama gani?
Asante. Tujaribu tulete mifano hai. Tunaangalia familia, tukumbuke ya kwamba misingi ya familia ni mume na mke ambao wamekubali kuja pamoja wakatengeneza nuclear family.
Nuclear family.
Watoto wanaongezewa ndio inakuwa family. Now, matatizo mengi hutokea katika family wakati watu wanaishi mbali mbali. Mungu hakutuumba tuishi mbali na wake zetu ama tuishi mbali na waume zetu ama tuishi mbali na watoto wetu. Alituumba ili tuishi pamoja, ndio inaitwa family. Watoto wanategemea wazazi, wazazi wanategemea watoto.
Wazazi.
Watoto wanasoma tabia yao kutoka kwa tabia ya wazazi kwa sababu tunaishi pamoja. Lakini tatizo ambalo liko kubwa ni umbali, mahali ambao mmoja wa family member anaishi.
Umeoa, kwa mfano kama mimi naweza kujisema nilioa, nikaajiriwa kazi, nikatumwa Mombasa.
Mm. Mhm.
My wife nikawacha wapi?
Nyumbani.
Kisii.
Mhm.
Sasa nataka uone uhusiano wangu na my wife akiwa Kisii na mimi niko wapi?
Mombasa.
Mombasa. Tatizo lolote la kifamilia likitokea kwa mke wangu, angekuwa na mtu wa karibu kumsaidia, maana mimi niko wapi?
Mhm.
Mbali. Now, kwa sababu sikuweko, huyu mama pengine alipitia majuto, alipitia mambo mengi sana under the hands ya watu ambao hawako related kama mume wake.
Mm.
Kwa hivyo distance is one of the main causes ya conflict in the family.
Mm.
Unapata mtu anaoa, anawacha mke hapa, anaenda wapi? Amerika ama nje ya nchi kufanya kazi miaka 2, miaka 5. I think unaweza kuona yani mnakuwa distance lovers ambao watoto ambao mmepata hawapati ule utamu ya kuishi na wazazi.
Mhm. Mhm.
Ile joto na upendo wa baba hakuna, ama joto na upendo wa mama hakuna.
Hakuna.
So hii inaweza kuwa major cause ya conflicts in the family.
Mm. Kwa sababu baba yuko karibu, mama yuko karibu.
Unajua, nilishangaa nilipokuwa nikiangalia mambo haya ya kwamba wakati mwingi kila mtu anataka tukae pamoja, lakini pia ku distance ya kuwa karibu inaweza kuwa another cause ya conflict in the family.
Mm. Ya conflict. Hata hiyo kutaka kusongelea
Maana tunataka tuishi pamoja, lakini mkikaa pamoja kwa muda mrefu tena ni cause.
tena ni kosa.
Inahitaji wakati mwingine huwa mtu anatoka nje ku refresh the mind kabla hajarudi kwa family, kwa sababu mkiishi pamoja continuous, actually mnakuwa na conflict ambayo hazitaishi.
Pengine hapa tu unajua pia wengine wanasema saa ingine hata mtu anakushauri kwamba usifanye kazi katika kampuni moja na mke wako. Kwa sababu hiyo distance pia ni karibu. Inawaleta karibu, pengine inaweza leta
Sasa tatizo kubwa ambalo liko hapa ni kwamba mkikosana nyumbani kazi haitafanyika.
Mtaileta karibu. Mhm.
Unaona? Now ukaribu wa mtu, unajua tukitaja distance, wakati mwingi watu wanafikiria distance ni umbali.
Mhm.
Umbali inaweza kuwa karibu pia. Now nataka kuleta
Tuko hapa mimi na wewe lakini tuko mbali. Kweli.
kwa mfano watu ambao wameishi mbalimbali kikazi, wakati ambao retirement inafika, inaforce mwanaume ambaye ameoa mke, wameishi miaka 40 wakifanya kazi mbalimbali, wanakuwa forced by retirement wakuje nini kuanza kuishi pamoja.
Mhm. Mhm.
Unajua huyu mama ajui huyu mwanaume, huyu mwanaume ajui huyu mama. Sasa ndio wanaanza friction wakati wa uzee, yaani huyu ana behave aje? Mimi sikujua kama wewe uko namna hiyo, kwa sababu wakati ambao angemjua hawakuwa pamoja.
Walikuwa mbali.
So hii imeleta tatizo mpya hata wakati huu wa corona.
Wazee ilibidi unajua unarudi saa 1.
Asante. Corona imeforce wanaume wache karibu hiyo distance ambao walikuwa wamecreate ya family ikaisha, kwa sababu walikuwa forced by circumstance ya kwamba you must stay home.
Mhm. Mhm.
Unaambiwa kaa nyumbani, hata kazi fanyia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Sasa hapa nyumbani mahali unakuja, ile space ambayo freedom mtu alikuwa nayo inakuwa curtailed. Sasa unapata new friction inafanya nini? Inaanza kutokea, watu hawaelewani.
Inatokea.
Na hii hata wakati wa retirement tulisema ya kwamba is a major issue. Kwa mfano watu ambao wameishi mbalimbali wameretire, wanashindwa wasettle wapi. Kunao boma Nairobi, kuna boma ingine kule nyumbani ya reserve.
Mhm.
Mama haja associate na wale mama wa reserve, na inaki sasa she has her own class.
Mhm. Mama ni wa town.
Hataki kwenda kukaa na wale kina mama wale wa nyumbani, unajua wako na sura yao na behavior yao.
Vijiweni pale na wamama. Mm. Mhm.
So kwa sababu alikuwa ni mama wa class, hataki kwenda nyumbani, na mzee anataka kurudi nyumbani, amechoka na maisha ya nini ya town. Sasa mfurutano inaanza kutokea tena, utakuta kama mama anasema kama wewe unataka kwenda kwenu, huyu ni mume anaambia wewe fanya nini, enda, wacha mimi nikae hii boma yangu ya Nairobi.
Mhm. Yeah. Well.
Sasa already friction imetokea kwa sababu hao watu hawakuishi pamoja watengeneze bonding, hawako bond.
Mhm. Mhm.
Sasa imefika wakati ambao wanaretire waende kuishi pamoja.
Lakini retirement tena inawa separate. Unapata mzee ako nyumbani, anajipikia, anafanya mambo, amefuga ng'ombe huko na mbuzi. Mama ako Nairobi, yeye analinda mali, analinda mali ambayo wali invest.
Anaendelea pale.
Kama ni nyumba ambayo iko na tenants, yeye ndiye anajua vile atafanya.
Anaokota.
So hii nayo inaleta conflict. Wasipokaa chini waelezane why they should agree, italeta amani. Can't they sit down waseme tutaenda nyumbani miezi 2, tunakuja Nairobi mwezi moja, ama tukae Nairobi miezi 2,
Ndio mwezi kuwe na huo uelewano.
wakielewana hiyo tatizo inaisha.
Itatatua hilo.
So Mungu hako intend ya kwamba watu waishi mbali mbali.
Na
Hii kukaa mbali inaleta new temptations. Mtu anakaa Amerika miaka 5, mke wake ako hapa miaka 5, hao watu wataishije? Chanzo ya conflict. Yeah.
Kwa hivyo hii ni mojawapo. Nadhani na je, kwa watoto inatokeaje hii?
Sasa distance inaleta conflict kwa watoto kivipi? Tulete picha ya kwamba ni baba, wakina mama wakati huu ndio wameanza kutumwa nje, lakini baba wakati mwingi ndiye anatumwa nje. Unapata ya kwamba nimetumwa kazi Garissa ama nimetumwa Mombasa, mama amewachwa na watoto. Katika mambo ya malezi, parenting inataka both parents wawe karibu ili wasaidiane kuweka watoto katika njia iliyo sawa. Sasa kwa sababu kuna stage ambayo watoto wanapika, hawamtii mama, wanadharau mama. Mama anaongea na wanafanya kinyume. Nenda uangalie setup ya vile tuligrow. Mama anakuangalia akiona umefanya kitu kinyume, anakuambia okay, umefanya hivyo, ngojea nani?
Baba.
Ngojea baba afanye nini? Akuje. Na honestly, baba akija, kitu cha kwanza anaambiwa huyu mtoto ame misbehave, akafanya A, akafanya B, akafanya C. Immediately unaona baba amemwambia mtoto kuja, kuja, kuja. Ni kweli ulifanya hivyo? Unajua sasa mtoto anatetemeka kwa sababu yule disciplinarian ni nani? Ni baba.
Ni baba.
Watoto iko na side effect pia, kwa sababu watoto wana grow wakisikia wakijua baba anapenda mama.
Wakichukia baba, wanajua baba ndio mtu wa viboko.
Lakini sasa miaka ya zamani wazazi walikuwa wanashirikiana katika ku moral behavior ya mtoto, na hapo ndio mahali pengine tumeanza kupotea.
Ya mtoto.
Sasa distance ina affect watoto hivyo, mtoto anakuwa na tabia yake, anakuwa na authority yake, ana overrule ama ana overrule maoni ya mama, mpaka mtoto anaanza kuwa independent, kuharibika mapema kabla ya wakati wake. Unajua adolescence ikifika, yeye anafikiri yako sawa, kumbe bado ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa, anafanya mambo ambayo hayako. So distance ina affect growth ya watoto kwa upande wa character na behavior.
Oh, nadhani pia ni vizuri kwamba mtoto akiwa awe na baba na mama ili apate hiyo balance.
Nature, hivi ndivyo Mungu alivyotuumba, kwa sababu baba lazima akohoe kwa nyumba, mama lazima akohoe. Na hapa mambo ya parenting tutakuja kuongea. Wasiposhirikiana katika kuelekeza watoto kwa njia moja, tena hiyo inaleta kuleta another cause of conflict.
Kwa hivyo kama kutakuwa na two centers of power.
Lakini
Kuna baba na kuna mama na kwa.
tutakuja hapo. Tutakuja hapo.
Asante mtazamaji, kumbuka kwamba runinga Hope Channel Kenya iko masaa 24 katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Nenda katika Play Store ukiwa na simu ya Android, pakua app yetu ya Hope Channel na utafurahia vipindi hivi vinapeperushwa pale masaa 24. Na pia nenda katika kama una simu ya Apple, nenda katika App Store utapata pia app yetu ya Hope Channel, download na utaweza kufurahia vipindi mbalimbali. Tuko katika YouTube, tunapakua video hizi ama vipindi hivi wakati tu tukivionyesha kwenye runinga, ndani ya masaa 24 tunavipakua na unaweza kuvitazama iwapo ulikosa kutizama kipindi hiki na vingine. Kumbuka pia tuko katika hck.co.ke, tunapeperusha vipindi vyetu pale masaa 24. Tuko katika Twitter, katika Instagram na katika Facebook na kila mahali kuhakikisha kwamba unapata vipindi hivi, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Mwalimu Omandi, nirudi kwako. Bado tunaangalia sababu kubwa za kuleta misongo katika familia, na leo tunaangalia mzozo, na umetujuza kwamba kumbe umbali ama distance inaweza
Kuleta conflict. Yeah.
kuleta conflict, lakini bado kuna wengine wanaamini kwamba tunaweza kaa mbali lakini bado tuishi tu vizuri.
Asante. Kwa sababu ya technology Technology imeanza kusaidia kidogo. Miaka ya nyuma kabla ya hii mambo ya simu ya video na nini na nini kuja, mtu akienda Amerika anasauliwa. Kama hawezi kuandika barua ama atafute apige simu, zile zilikuwa ni za buti, apige simu Mtu alikuwa anaenda anakaa more than 17 years, ajulikani mahali yako, haijulikani anafanya nini.
Za boot ndio, za kuweka mashilingi.
So mama kama aliwachwa na watoto hapa, anagrow watoto akiwa peke yake. Lakini siku hizi technology inajaribu kuleta uhusiano karibu. Yaani ni kama dunia Imekuwa kijiji.
Imekuwa kijiji.
Unaweza kutengeneza uhusiano na watoto wako kupitia kwa video chatting. Unawapigia simu kutoka mahali huko, mnafanya conference, wanakaa kwa nyumba, wanakuona, mnaongea, kila mtoto anaongea, wanakuona, mnacheka, mnafanya nini, hata mnaweza kuwa mnacheza hizi games za video. Ukiwa kule mnacheza na watoto wako hapa ili wa feel the presence ya baba.
Uwepo wa baba.
Yeah, although physical presence ni ya muhimu sana. Kama unafanya kazi nje, hakikisha kwamba you create time ambayo unakuja ku mingle with your family ili wakusikie, wakuone, wakufeel. Yeah, ni important.
Asante. Mbali na umbali, je, kuna mambo mengine gani kabla utupatie hizo tekniki, kwa sababu naona muda pia umetupa kisogo.
Unaenda ukiisha. Sasa ingine ni wazazi hawana wakati. Nikisema wazazi hawana wakati ni kwamba ukiona mfano nipeane mama anapoamka asubuhi ni kama program schedule ya hiyo siku iko kwa akili yake. Utaona akiamuka hivi anaanza na hii, akienda na hii, anaenda na hii. Mama wanakimbizana na program ya siku kuanzia asubuhi saa 11 ama wengine saa 10 mpaka anakuja kulala saa 5.
Mpaka jioni.
Honestly, ukiwauliza wanakuambia they don't have any other time. Now, kwa sababu ya ukosefu wa kupata time ya kurelax, hii pia inaweza kuleta conflict. Kivipi? Haja create time ya kupumzisha mwili. Hatukuumbwa robots. Tuliumbwa tuwe tunafanya kazi, tuwe na nafasi ya kurelax kidogo. Now, kusaidia ni kwamba wazazi wasiweke ya kwamba kazi ndio mambo yote, maisha yao yote. They will wear out. Hata kama ni gari unacheka,
Hata gari inafanyiwa service.
unakimbia alafu unawacha ina. Kuna wakati ambao gari zilikuwa zinachemuka sana. Ikifanya kazi ngumu ya kupanda milima inachemuka. Hata drivers walikuwa wanaambiwa ukifika mahali fulani simamisha gari, relax for 2 hours, gari ifanye nini? Ipoe ndio ianze safari. Now our body is also need rest. Kwa sababu ya kazi imekuwa kazi, watu wengi wameharibu akili zao kwa sababu ya kusukuma kazi beyond vile mwili yake inaweza kubeba. So ni kama tuko so congested na kufanya nini? Kufanya kazi hata time ya kwenda likizo hakuna.
Hakuna.
Na likizo, hebu nizungumzie kidogo. Nizungumzie,
Unajua pia tuko msimu wa likizo. Watu wataanza kwenda nyumbani hivi karibuni.
asante, ndio hiyo. Sasa hapa umefanya kazi karibu mwaka mzima mpaka kampuni inasema huyo mtu tusipompatia nafasi aende apumzishe akili, anaweza ku break down.
Ka breakdown.
Nikitoka hapa nilikuwa nimenyimwa nafasi ya kwenda nyumbani kufanya kazi zangu. Sasa natoka kwa kazi ya ofisi na nikuta niko kwa kazi ya shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Jioni.
Tena nitatoka kule kama sijamaliza kazi ya shamba, tena nirudi kazi ya wapi? Ya ofisi. Niulize swali, umepumzika? Can we learn to create time? Mnaweza kutoka, hata mnaweza kuachia watoto majirani ama relatives, muende mahali mkae even hata weekend peke yake, mzee na mama, ili muende kutoa uchovu ya kulemewa na kazi mingi na programs ambayo tuko nazo kwa siku. So kwa sababu ya ukosefu ya yale ambayo naongea, so many people break down, they feel so low. Especially unaweza kupata mtu amewachiwa kazi kwa boma, anafanya kazi mpaka hata akili yake haitoki hapo, ako hapo tu. Life is not actually looking for money all through.
Life also needs you to relax.
Kama ningekuwa naomba uregelee hiyo statement tena. Naomba uiregelee.
Watu wanatafuta pesa. Yaani ni kama tuliumbwa tutafute pesa maishani. Actually, so many people have become sick kwa sababu ya kukosa kufuata maadili ya Mungu jinsi ambayo yalivyotaka tulinde mwili. Watu wanafukuzana na pesa na kazi na pesa na mpaka mwisho wanarukwa na kichwa. Wengine wanakosa usingizi, wanashikwa na hiyo depression. So ukiona umekwama na kazi, umebanwa na kazi, hauna likizo, actually chances ziko ya kwamba you will cause a conflict to your health na conflict to your family.
Umebanwa sana.
Yeah.
Asante, nadhani hapo mwisho umesema maneno sijui hata kama
Kuna watu ambao ninafurahia sana. Kuna makanisa Nairobi hapa ambao save for a certain period of time, ambao couples wanatoka Nairobi wanachagua mahali ambao wanaenda hawajawahi kwenda, wanaenda kutoa vumbi na wanaenda kurelax.
Wanaenda kutoa vumbi.
Yaani mama na baba wanaenda mahali kwa sababu they have saved for a whole year, they go to enjoy their savings. Mama na baba out of the family, out of sight ya vitu ya nyumbani, wanaenda hata Mount Kilimanjaro kule chini kama kuna hoteli hapo, na wao wanakaa katika mahali pageni. Wazungu wanasema a change is as good as rest.
As rest.
So family wapange wa break ile normal procedures ya kazi. Mtu anaenda in a new place kuji regenerate.
Asante.
Yeah.
Mtazamaji, mizozo ipo lakini kuna suluhu. Ndio jambo ambalo tunalipata kutoka kwa mwalimu wetu Mzee Omandi, na kwamba inawezekana kuishi na mizozo na uiangalie katika miwani nzuri na uweze kuishinda na familia yako bado isimame. Ni mingi, lakini tumeisema kwa uchache. Tutazidi kukueleza zaidi. Kwa hivyo zidi kutizama runinga Hope Channel Kenya na zidi kutizama vipindi vyetu, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Mzee Omandi, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Barikiwa pia.
Na wewe mtazamaji pia Mungu akubariki kwa kutazama na kuwa nasi mpaka sasa. Tumefika tamati mwa kipindi, lakini tunakuomba uzidi kutizama runinga ya Hope Channel Kenya kwa vipindi vingine murua ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuboresha maisha yako na kukuandaa kwa ajili ya marejeo ya pili ya Yesu Kristo. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.